Taarifa iliyotufikia ni kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu, na taarifa ambayo bila shaka imekuwa ni tanzia kwa mashabiki wengi sana waliokuwa wakisikiliza, lakini pia wakivutiwa na utangazaji wa marehemu Dida Shaibu. Bila shaka watu wengi sana, hata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuweza kutoa salamu za pole katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kuwapa familia, ndugu, jamaa na marafiki salamu za pole, lakini pia hata kwa wale wote ambao wanahusika na Wasafi Media pamoja pia na mashabiki kwa ujumla kwa taarifa hii, baada ya kuweza kulazwa Muhimbili usiku uliweza kupita, ambapo aliweza kuzidiwa kutokana pia na dhoofu hali ya afya yake, licha ya kwamba watu walikuwa watamani kuweza kujua chanzo cha kifo, ama je, ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unamsumbua ama ni tatizo gani ambalo limeweza kupelekea kifo cha Dida Shaibu. Lakini yote kwa yote, judgment zitakuwa ni nyingi, lakini binadamu anapofikia hatima ya kuweza kufariki, manake ni lazima tu kutakuwa na chanzo, yani kila mmoja ana chanzo chake cha kuweza kuingia katika kul nafsi zalkatul mauti, yani tukizungumzia kila nafsi itaonja umauti. Hivyo kwa dada yetu Dida Shaibu, kila mmoja amehuzunika, anahuzunika kutokana pia na ule ubora aliokuwa akiendelea kufanya, na kila mmoja anazidi kumwombea rehma huku alipo, kwa yote kwa yote, kwamba yeye ni binadamu still pia hawezi kufanya yale ambayo yanaweza kawa ni 100% kuweza kuwa katika ukamilifu, manake alikuwa na madhaifu yake na alikuwa ana ubora wake. So ni swala zima ambalo sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiangalia nini chanzo cha kifo chake. Kuna wengine wanadai kwamba ni alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini pia kuna wengine pia wanaliweka sawa kuhusiana pia na kuwa na ugonjwa wa moyo. So ni swala ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea sana katika mitandao ya kijamii, lakini bado uchunguzi unaendelea kufanyika kuweza kutambua ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua marehemu Dida Shaibu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.